Shalom, shalom. Wherever you are joining me from, I hope your day has started well. I hope the grace of our Lord Jesus Christ has preserved you to this day. Today being the 23rd day of January 2026, I am privileged to share the day's devotion, the day's Rhema with you. I will get into the topic of the day. Grace in speech. That is our topic for this day. Grace in speech. Welcome to day 23 of IAM Rhema Auditorium Daily Devotions. We continue with Grace 2026. More grace to you. Where grace is sufficient, struggle is unnecessary. Jesus does not discriminate. He gives grace abundantly. Where grace flows, even nature cooperates. One word is enough. So where you are joining from, come as you are. Align with grace and let God do what only grace can do. So let's begin with today's Rhema. We are reading from the book of Colossians 6, Colossians 4:6. The book of Colossians chapter 4, verse 6. And it says, "Let your speech always be with grace." Let your speech always be with grace. Today, this devotion speaks to my life directly. I am one man who speaks off the hook. I am one man who speaks directly without any filter. So as I pray to you, I always need grace on that area of my life. But I want to thank God because I have greatly improved. I have taken measures to align myself with this kind of scripture. And it is my prayer that for the rest of my days, I will be at par with that individual or with that person that Christ wants me to be. So it is work in progress, but I want to report this day that I have improved immensely. And that kind of improvement can happen in your life. So today, we are saying this: maneno yangu yabebe neema. Leo nachagua kuponya kwa maneno yangu, si kuharibu. Neema ienee hata kwenye mazungumzo yangu. Neema yangu yabebe neema. Wacha maneno yangu yaweze kubeba neema ya Mwenyezi Mungu. Maana maandiko yanatuambia kwamba ulimi ni kiumbe kidogo, lakini matatizo yake ni makubwa. Ulimi ni kiumbe kidogo, lakini yanaweza kuleta ghadhabu, yanaweza kuleta moto, yanaweza kuleta dhambi. Ulimi ni kiumbe kidogo, lakini yanaeleza ama yana reveal the desires of our heart. Ni kupitia ulimi ambaye tunanena yale yote ambaye Mungu ametupa na pia yale yote ambaye uasilia wetu unawaza na kuwazua. Wacha leo iwe ni ombi kwa maisha yako kwamba maneno yako yatabeba neema. Ukibeba ujumbe kutoka sehemu moja ama nyingine, wacha neema iweze kuongoza na hiyo ujumbe uweze kurelay, uweze kupeana kwa njia ya neema. So leo hii naomba uweze kuchagua neema, uweze kuchagua kwamba uweze kuponya kwa maneno yako. Maneno yako yaweze kuleta amani, maneno yako iweze kuleta utulivu, maneno yako iweze kuleta umoja, maneno yako iweze kuleta neno la Bwana. Maneno yako yasije kuleta kugawanyika, kuwa na matusi, kuwa na kejeli, kuwa na mambo yote ambayo hayasimamii ama hayawakilishi sehemu yako katika ulimwengu wa kiroho. Tunatambua kwamba sisi ni binadamu asili na mambo yetu kwanza inatendeka kiasili kabla tufike kiroho. So kwa uasili wetu, wacha tuweze kufanya mambo yetu ama tunene maneno ambayo yataleta utulivu katika ulimwengu wetu. Maneno yetu yasiweze kuharibu, maneno yetu yasiweze kutenga. Wacha speech zetu siku ya leo ziweze kueneza neema mahali pote pale. Usije ukawa mfitini pale kazini, usije ukawa mfitini pale nyumbani, usije ukawa mfitini hata kanisani. Maana panapo neema ukweli unadumu, na ukweli huu utaelezwa kwa njia ambayo haiwezi kwaza, kwa njia ambayo haiwezi leta ugomvi, kwa njia ambayo itaeneza neno la Mungu kwa njia ambayo inafaa. So kama wale ambao wana represent the word of God and Christ himself, wacha maneno yetu iweze kuashiria ama kuonyesha Kristo mwenyewe kwa utatu wake. Maana yeye ndiye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. These are only representation in one being. So nasi pia tunapoashiria ama tunapo represent utatu huu wa Kristo hapa ulimwenguni, wacha tuweze kutenda kwa njia ya neema, si kwa ugomvi, si kwa haribu, lakini maneno yetu iweze kuleta uponyaji, utulivu na mwelekeo thabiti. Wacha neema hii iweze kuenea hata kwenye mazungumzo yetu. Ninaponena, wacha niweze kueneza neema. Unaponena, zidi kueneza neema. Maana maneno yako yakiwa na neema, basi yule ambaye anapokea ataona ni kwamba anakuwa targeted, ataona ni kwamba una point yeye ndiye ametenda aidha maovu ama makosa, lakini ataona makosa kushinda kujiona ndani ya makosa. Na yule ambaye anaona makosa ni rahisi kurekebisha, lakini yule ambaye anajiona ndani ya makosa ataleta upingamizi, ataleta ugomvi, ataleta vita, na hiyo vita itaeneza chuki, na chuki ikienea, basi inakuwa msingi ama uwanja ama fertile ground where maovu mengi yanaweza kutendeka. Sa ombi langu kwako ni kwamba maneno yetu yaweze kueneza neema mahali pote tupo siku ya leo. Unaponena na watoto wako, wacha maneno yako iweze kuwa na neema. Ijapokuwa wanaweza kuwa wametenda maovu ama wameenda kinyume ya maagizo yako, lakini wakihisi neema kwa maneno yako ama kwa ghadhabu ama kwa hasira yako, basi ni wako na uwepesi wa kurekebisha. Lakini maneno yako yakija kwa ukali bila neema, basi inaleta rift between wewe na wale ambayo unafaa waongoze. So neema inaleta umoja, grace brings unity. Neema inaleta utulivu, grace brings calmness. Neema inaleta direction, neema inapeana mwelekeo. Maana ukinena, unanena ukijua ni kurekebisha. Ukikemea, unakemea ukijua ni kuleta urejesho. When you rebuke, you rebuke knowing that your intention is for restoration, not to breed grounds for rejection. When we speak, our intention is to restore back to the original form. Let your grace, let your speech always be with grace. Wacha matamshi yako yaweze kuwa na neema kila wakati. Namalizia nikisema siku hii ya 23 na kwenda mbele hadi mwisho wa mwaka huu, wacha speech yako kila wakati iweze kubeba na kuwa na neema. Jina langu ni Agri Ogendo. I am the chaplain and life coach here at IAM Rhema Auditorium, a digital chapel. Nikimalizia, wacha neema hii kuongoza na ikuhifadhi siku yote hadi tutakapokutana kesho kwa siku nyingine ya Rhema Devotion. Wacha amani ya Mwenyezi Mungu izidi kuwa juu yako na kwa shughuli zako. Kwa sasa nitasema kwa heri, tuonane kesho Mungu akipenda. Have a wonderful day, and as always we conclude by saying more grace to you in Jesus' name. See you tomorrow. Be blessed. Have a wonderful day in Jesus' name.